Pasi na mashaka, pasi na shida yoyote, ni matumaini yangu ubuheri wa afya kweli kweli. Karibu sana mtazamaji wa JM News TV, tuchakate na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Langu jina ni Saidi Tuntu, nipo naye hapa Golisten MURO Mwamba kweli kweli, injini hii ya football hapa hatumwi mtoto dukani. Bwana, uko sawa sawa?
Bwana Tuntu, mimi niko salama.
Mambo yanakwenda.
Mwenyezi Mungu ni mwema kabisa.
Tumetoka kwenye mfungo wa jumla tukapita kwenye mfungo wa tukapita kwenye sikukuu kwa maana Idul Fitri. Sasa hivi tupo kwenye sita Shawwal.
Malizia kwamba tukapita kwenye sikukuu ambao mlinizimia simu.
Huyo ni Shisko.
Kwa nini weki hiyo?
Eh?
Kwa nini weki hiyo?
Unajua mimi sasa hivi nipo kwenye mfungo.
She, najua uko kwenye sita, sasa ndio useme ukweli. Ukishakuwa kwenye sita sema kweli. Bwana, tukapita kwenye Idi ambayo alo alo zetu tukazizima. She, unakubali.
Mimi mtazamaji wangu wa JM News TV anatambua ya kwamba bwana mimi roho hiyo sina. Kwa atanijibia yeye.
She, kama unaweza ukazima simu kwa ajili ya mandi tu. She, ukichukua G-Wagon hapa she wangu.
Bwana MURO, mambo ni mengi.
Si.
Kama umeamua kunisema hapa sitajisikia vizuri.
She, utatuzimia mpaka taa she. Ehe.
Bwana, mambo ni mengi sana hususan kule Jangwani pamoja na Msimbazi.
Mambo mengi lakini kuna kamda kafupi tu watu wameambiwa yapumueni. Hii break ya kimataifa.
Lakini break, lakini baba mambo ni ya moto kweli kweli.
Mnarudi kwenye pressure.
Wewe unaona kuna wengine wanasema wanajitutumua.
Bado pamoja.
Mambo mengi huko.
Na alijitutumua mzee. Akaokota sana.
Sasa hivi amepiga chata fulani.
Hapo ndo kujitutumua square hiyo.
Mimi nadhani kule ndio alikuwa anapapenda bwana, mimi naona kule ndio moyo wake ulipo.
Akipendacho mtu.
Kipendacho mtu kula nyama, kipenda roho hicho.
Kipenda roho. Hatari kabisa.
Sasa ukiangalia bana kwa aina ya mechi zinavyoenda Dar es Salaam Young Africans na Simba kuna gap za alama 7 ambapo Simba wana viporo viwili.
Kabisa.
Ikitokezea maana yake wameclear viporo vyao na kwa performance ambao wako nayo wakapiga zile alama tatu tatu, gap itakuwa ni alama hii, ambapo msimu uliopita kama nakukumbusha, alama moja ndio ambayo inaenda kuamua kule.
Moja. Yeah. Mechi ya 29 gepu lilikuwa alama moja.
Alama moja pia.
Mechi ya 30 ndio gepu likawa alama 4.
You understand sasa? Je, unaiona dabi ndio kuwa ni mechi ya maamuzi kwa namna mambo yanavyoenda, ikitokea Simba akivuna alama 6 hizi zote?
Na hapa Tuntu, swali lako zuri sana.
Ndio.
Swali lako tamu kama zabibu. Kwamba kesi hapa sio kwamba itafika mwisho wa msimu mechi iamuliwe.
Ndio.
Ukumbuke ya mwisho wa msimu ya msimu uliopita haikuwa ratiba inasema hivyo.
Hakika, hakika, hakika.
Ratiba ilikuwa ni Machi 8, 2025.
Ndio.
Lakini ile hatuchezi hatuchezi, wazee wafupi, mbuzi au kumabausa wamezuia, hatuchezi zikawa nyingi hapa katikati, ikaombwa mechi Mei chali, si mechi Mei mwishoni chali, mpaka Juni 25 ndo watu wakasimamisha shilingi.
Mbuzi.
Bwana, kuna jambo limetamkwa huko, huu mstari asivuke mtu, sijui nani, lakini tuishie hapo hapa, asivuke mtu.
Line of authority tunaita.
Sasa okay, wakanongonezana wanangu, tunapenda kuendelea kula bata mjini, embu tusivuke huu mstari.
Ndio.
Wakapeleka timu Pacome na Mzize mabao mawili, Yanga wakawa mabingwa.
Ndio.
Mechi ambayo nakukumbusha ndio ilikuwa mechi pekee kwenye ligi ya Tanzania msimu uliopita kuchezeshwa na marefa kutoka nje, akina Mohamed Amin kutoka Misri.
Ndio.
Walishuka mafarao hawa
Watu wameepuka vile vibendera.
baba, walishuka mafarao wanne.
Ndio.
Wale mafarao wanne hawakutazami usoni.
Hawachekeshi hata kidogo.
Akiamua mkienda kwenye VAR mnakuta yeye kaamua bora kuliko hata VAR.
Bahati nzuri mechi nilikuwa naitazama na ndugu yangu Shisko hiyo. Tulikuwa Morogoro.
Usiniambie.
Na hiyo tulikuwa Morogoro.
Mji kasoro bandari.
Pamoto. Pamoto.
Mji kasoro majahazi.
Mfa mchezo ni.
Sasa wale majomba akifanya hivi, ujue ukienda kuchunguza pale Azam TV unakuta vile vile.
Ndio.
Wakikwambia ni offside, wanaona kama tai.
Kuna namna hivi Pacome aliruka hivi kama ana swim.
Akamwambia inuka, chukua hiyo.
Akaambiwa nyanyuka na kadi inakugaia hiyo kama sehemu ya zawadi package.
Sababu wale walikuja kama vile wameweka pamba masikioni, hawasikilizi mtu
Sisi kunasema hasikii la mwazini wala mteka maji msikitini.
wala la mnadi swala. Sasa basi Mechi ambayo ilikuwa na waamuzi kutoka kwa mafarao Misri, lakini ilikuja kama mechi ya mwisho ya msimu kwa sababu zote zilikuwa zimeisha, wanamalizia hiyo shughuli ishie pale, sio?
Ndio.
Maanake msimu huu dabi unaoizungumzia, kama ikitokea Simba anashinda mechi zake hizi zilizobaki za viporo, afikie mechi 16 alizokuwa nazo Yanga, kwa sababu sasa hivi ana mechi 14, Simba atakuwa na alama 37.
Ndio.
Wakati Yanga ametulia pale kileleni na 38. Bado Yanga atakuwa kileleni, watakuwa na michezo yote 16.
Ndio.
Lakini fakta ambayo itasababisha hawa wacheze mechi yao ya msimu na kuamua bingwa, kwanza ili tufafanue vizuri, kwa nini unasema Simba na Yanga ndo wataamua ubingwa?
Ndio.
Nikwambie tu ukweli, hakuna timu nyingine hapa Tanzania msimu huu ambaye tukisema kila mmoja ashinde mechi zake atafikia pointi za Simba na Yanga mpaka hapa tulipofika.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna bingwa mwingine yoyote atakayetoka kama itakuwa Simba na Yanga wameshinda mechi zao. Maana yangu ni kwamba Yanga ana pointi 38, ana mechi 16, kabakiza 14.
Ndio.
Akishinda mechi zote 14 ni alama 42, jumlisha 38 ni 80. Hakuna timu nyingine yoyote yenye uwezo wa kufikisha maximum point 80. Maana hapo tumeongelea na Simba akiwa amepoteza kwa Yanga.
Ndio.
Ikitokea Simba anashinda mechi zake zote zilizosalia, ana mechi 16 sasa hivi zilizobakia, 14 kacheza alama 31, 16 zilizosalia mara tatu ni 48, jumlisha 31 ni 79.
Ndio. Ndio.
Simba ana wastani wa kufikisha pointi 79.
Ndio.
Hawa kina Black Stars, kina Azam, Azam sana sana anaweza akafikisha pointi 74 maximum, wakati Black Stars anaweza kufikisha maximum point 70. Umenielewa maana yangu?
Ndio.
Maana yake ni kwamba kwa maana ya kila timu zikiwa constant kwenye kupata matokeo ya mechi zilizosalia, Yanga na Simba, Yanga ana uhakika kufikisha pointi 80.
Ndio. Ndio.
Ikitokea Simba anashinda zote na dhidi ya Yanga, maana Yanga zitapungua zitakuwa 77, Simba atakuwa na uhakika kufikisha pointi 79.
Ndio.
Hapo tumeelewana vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo bado utaona mbio za ubingwa bado zinabakia tena kwa watu hawa kwa mujibu wa ikitokea wanashinda michezo yao iliyosalia.
wawili,
Lakini kwa sababu bado hawajaishinda, tusiwatoe wengine kwenye mbio za ubingwa. Sasa ikitokea sasa mechi yao nafikiri wakutana mwezi wa 5 kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi, kama hakutakuwa kuna factor yoyote ambayo imeingilia hapo.
Ndio.
Sasa kama watakuwa wanaenda na trend ya 38 kwa 37 mechi 16, wakaendelea kushinda mechi zao kabla ya kufika kwenye mechi ya dabi, maanake watakuwa na trail alama hiyo ambayo itakuwa sawa sawa na msimu uliopita.
moja
Maanake ukishakuwa umemzidi mwenzako alama moja, ana uwezo wa kuzifukia na kukuvuka wewe alama mbili kama atakufunga kwenye mchezo wa dabi.
Ndio. Hakika, hakika, hakika.
Maanake kile kilichotokea Zanzibar kwa sare ya 0-0 na Simba kuonekana walikuwa kwenye performance ya juu sana, inawezekana this season pia tukaipata dabi ambayo ikatumika kama mechi ya kuamua nani anaenda kuumaliza msimu vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu naamini dabi itachezwa kabla ya msimu kuisha na kutakuwa kuna mechi baada ya dabi kama hakutakuwa na vipengele vipengele ambavyo vilipatikana msimu uliopita. Kwa hapa ndipo ambapo tunapoiona tena dabi ya msimu huu ikiwa sehemu ya maamuzi, a very decisive game kuelekea kwenye mwisho wa msimu wa 25 26.
Dabi yenye mvuto kweli kweli.
Of course, kwa sababu ya maamuzi ambayo itakuwa imebeba, kwa sababu ukipiga mahesabu inawezekana baada ya dabi, sawa, kuna game bado hizi timu mbili zimebakiza mechi ngumu.
Ndio.
Simba bado ana mechi dhidi ya Black Stars.
Ndio.
Uzuri ameshachukua alama tatu ugenini, atamkaribisha Black Stars Isamuhyo pale. Bado hawa wote wawili hajamalizana na Azam. Kumbuke hilo, si unafahamu hilo?
Ndio.
Azam walikuwa mwenyeji, this time Yanga atakuwa mwenyeji.
Atakiwa apokelewe bwana.
You understand?
Ndio.
Kwa hiyo Simba bado ana mechi na Azam, Black Stars, Yanga. Yanga bado ana mechi na Simba, Black Stars, Azam. Na bado kuna hawa wanaitwaga nani? Giant Beaters. Si unawajua eh? Eh?
Ndio.
Kiboko ya vigogo. Wale waga lazima wakwambie bwana, msimu huu utaacha alama kama Pamba msimu huu amemng'ang'ania Simba.
TRA.
Dodoma amemng'ang'ania Simba. Sawa?
Ndio.
Yanga pia kutoa sare. Lakini TRA kamng'ang'ania Yanga, Mtibwa akang'ang'ania Yanga. Mtibwa pia ameng'ang'ania wote wawili. Mtibwa alipata sare na Simba ya 1-1.
Ndio.
Na wakumbuka tulikuwa tumekaa eneo fulani, kuna bwana mmoja kama Mpemba hivi alicheka sana siku ile. Baada ya ile bao la kijana Charles Magata. Nikamwambia bwana usicheke hivyo bana, wewe ni mtu mzito. Unamkumbuka yule jamaa?
Namkumbuka jamaa.
Vizuri. Mtibwa alipata sare pale.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Lakini juzi ameng'ang'ania Yanga. Kwa hiyo timu ukiziangalia bado utaona kuna watu wanapambana wasishuke daraja. Ndio ile mfamaji aachi kutapatapa, anashikilia chochote.
Ndio.
Kuna watu kubwa hapa wawili watashikiliwa na watu ambao hawataki kushuka daraja. Kuna watu wanajiona wanaweza kucheza michuano ya kimataifa msimu ujao. Wanaangalia top 4 tunapenyaje.
Nilikutana na msemaji bwana huyu wa JKT Tanzania Masau Bwire.
Masau.
Yeye akanambia mipango yao wazi. Kwanza ubingwa.
Hakutaka kupepesa.
Hajapepesa macho. Kwanza ubingwa. Lakini jambo la pili wamekosa mara hii washiriki
kimataifa
Champions League au haya hamna basi shirikisho.
Unanielewa sijui?
Ndio.
Kwa watataka wamwangalie mtu hapa.
Wanamtoa mtu maana upande wao.
Unanielewa sijui?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hilo nakubaliana na wewe kwamba inawezekana dabi ya Kariakoo ya mechi ya marudiano ikawa ni fainali kama ilivyokuwa fainali msimu uliopita. Zinatokea mara chache sana, fainali inapigwa mwishoni, aidha kwenye mnaogombania kukutana au mechi zenu za mwisho zote zinabakia kwa kwenye kama itokea msimu uliopita Italia.
Ndio.
Inter na Napoli wote walikuwa mechi ya mwisho ndio ilikwenda kuamua ubingwa. Kwa hiyo it happens. Kuna msimu wa 2011-12 wa EPL, Man City, Manchester United, huku Man U yuko na Sunderland, kule Man City QPR. Msimu uliopita wa EPL, Arsenal na Man City, mechi zao za mwisho zilikwenda kuamua. Kwa hiyo the same case, inawezekana dabi ikaja, na ndio maana unaona kuna mabadiliko yameanza kutokea kwenye mabenchi ya ufundi. Sio? Mwali nikatua pale. Lengo ni kuhakikisha kabla ya kuifikia hiyo dabi at least watu wako comfortable. Aidha tayari ushamwacha mwenzako gap zuri au kikosi chako kimeshachanganya. Good enough, tuombe Mungu. Players wengi hawa si wenye majeraha, Yanga, Simba, sijui wao wamerejea, ili tuipate dabi yenye standard. Na nafikiri hii ya sasa hivi itakuwa Simba mwenyeji. Atatupeleka Isamuyo, atatupeleka kwa Mkapa tukaitazame.
Au anatupeleka visiwani Pemba.
Kule alikwenda Yanga Afrika.
Inawezekana wale si
ile bezi tayari Simba anaitafsiri ni Yanga Afrika. Kwa hiyo yeye
pale si kuna Unguja alafu kuna visiwani Pemba.
Aende Gombani.
Gombani.
Gombani naye uwanja. Sema sasa Simba anachokiona, sio hata michuano ya CAF ilivyokuwa.
Ndio.
Singida, Azam na Yanga wote walikwenda Amani. Simba akabaki zake na kwa Mkapa. Baba, hii ngoma iko bara hii.
Anajipenda mwenyewe Simba kujitenga mwenyewe.
Iko bara hii.
Raha ya supu bwana yenyewe ya moto kwa kweli.
Sahihi.
Ikipoa haina ladha hata kidogo.
Sasa supu ya utumbo na makongoro.
Umefahamu sasa. Mwambie mtazamaji wangu wa JM News TV kwamba tunaelekea kwenye kampeni ya 20K, lakini pia tayari tutapokea matangazo na punguzo letu ni 50%.
Yes, nafikiri kampeni yetu ile Waspanyola wanasema por la decima, por la veinte, tumeshapiga kwenye 10 desima, tunakwenda veinte 20. Embu endelea kuwa rafiki yetu wa karibu na sisi tukufanye ndugu kuendelea kuzichakata hizi kama anavyosema Bwana Tuntu, habari zetu za sports kila siku kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na kadhalika, lakini hapa YouTube ambapo ndipo tunapiga zetu umbea wetu wa football hapa. Endelea kuwa pamoja nasi, lakini kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara, hakikisha unatuunga mkono na sisi tunakuunga mkono. Leta matangazo yako ya biashara tuendelee kuyabusti, sababu tunatazamwa na idadi kubwa ya watu zaidi ya subscribers tuliokuwa nao. So far so good. This is JM News TV. Bienvenidos. Karibuni sana.